Sijui kama umewatch hiyo video ya Sonko na mtoto wake, kwa sababu kuna video ina circulate this morning ya Sonko na mtoto wake. Sijui ameolewa na jamaa, jamaa anamchapa, and the reason being sijui jamaa ameitishwa breakfast, sijui akachapa bibi yake makofi, na sasa huyu bibi yake ndiye mtoto wa Sonko, Sonko the former governor Nairobi County. But now my question is, shida ya wanawake inakuanga nini? Okay, fine. I know it is not, it's something that we cannot even understand the reason as to why jamaa anachapa bibi yake. But sasa unajua sisi wanaume we like dealing with things, tunamalizana hiyo kitu, for once and for all, hiyo kitu inaisha. So kuna huyu jamaa wamekuja na Sonko, yeye amesinywa na vile huyu jamaa anaulizwa na Sonko, why are you fighting my daughter? Why are you, mbona uchape bibi yako? That is what Sonko is asking this guy. Jamaa kwa hapo naye akaona hii story sasa ni kama hata haina mwelekeo, hakuna kwenye inaenda, wacha nizambe huyu jamaa kofi aongee. All of a sudden mimi nilikuwa nafikiria sasa huyu bibi yake ama huyu mtoto wa Sonko, she will be happy that this guy anachapwa kwa sababu hata yeye amemchapa. Lakini sasa huyu bibi yake anasema usipige bwanangu. Oh my God. Usipige bwanangu inakujia wapi? Jamaa amekuchapa, umeitana. Watu wamekuja kukusaidia. Huyu jamaa anapigwa makofi vile amekuchapa. Alafu unasema ati usipige bwanangu. Inakujia wapi hiyo? Like seriously. Anyway.
Yaani Mike Sonko analipia watoto wako school fees, anakufanyia shopping ya chakula, nyumba unakani na unampiga. Na tena time yenye unapigwa kofi hivi, Salim anasema ati msinipigie bwanangu, wewe ni ng'ombe. Wewe ulipata wife material hadi hata kama anatoka kwa familia ya tajiri. Lakini wewe tu hii akili hauna. Pale penye hadi hata ungejiendelesha na hapo, umechukua na akili ya ujinga hadi unapiga mtoto wa tajiri. Nani alikuambia watoto wa matajiri wanapigwa? Wewe kwenyu hamna kitu yoyote. Unapiga mtoto wa tajiri. Na analia ati wewe acha kupiga bwanangu. But in fact sitaki kudanganya, Mike Sonko ni mtu mzuri. Leo naendelea kuamini Mike Sonko ni mtu mzuri.
Sauti ya maskini huwa haiendi mbali, dunia inasikizanga wenye pesa. Pambana upate yako ili ukiongea usikike. Sasa huyu jamaa mwenye amepigwa na Mike Sonko kuaibisha ni ameaibishwa. Mimi sikujua jamaa alinunuliwa Range na sikujua jamaa akiharibu hata steering ya gari anaweza ambiwa afuatane kwa ofisi kwenda aongee. Hata sijui alimnyang'anya ama nini. Hebu imagine huyu jamaa anasikia si mwanamke yake akikosa bwana, si unamniti kidogo. Lakini hapa Mike Sonko usijaribu kutusoma. Hapa kuna kitu mlikuwa muongee na huyo bodyguard akifika huko, kwa sababu mtoto wako hatakubali umpige, amwashe kofi makusudi, kofi ulikuwa unajua. Hii.
Watoto nakusomeshei, rent na kulipia, unalipisha mtoto wangu. Sisi tukikupiga sasa utasikiaje? Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Ama bodyguard walijua tu, si umesema wako na nguvu kuliko huyu. Sasa huyu akajua tu apige. Alafu hebu muone kumbe, hebu angalia aibu.
Rangi. Iko na shida gani? Steady. Steady. Itakuja utakuja nayo kwa ofisi Monday. Unafanya hivi gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Eh. Ah, lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa? Ukisema umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unalipisha mtoto wangu.
Sauti ya maskini huwa haiendi mbali, dunia inasikizanga wenye pesa. Pambana upate yako, uongee wakusikize. Bulanda.
Yaani kuna mse ako na guts za kuchapa mtoi wa Mike Sonko. Kuna mse ako na guts za kuvuruga mtoi wa Mike Sonko Ikanairo. Hey, itasumbua sana jo.
Mapenzi wewe, nimekutana na video Saumu wa Mike Sonko akiwa ametwangwa na bwanake mpaka akafura mdomo hivi. Na Mike Sonko ako pale amefume, anauliza kijana, mimi nalipa rent hapa na walipia watoto school fees na walisha, and then unatandika mtoto wangu. And then kuna security wako na Mike Sonko anapiga huyo mwanaume kofi, and Saumu is like, "Do not beat my husband, we are talking."
Saumu wachanga mchezo. Saumu ndiye ameamsha wazazi na simu, "Munikujie, nimeteseka, he is beating me," and then security ametonga bwana kofi moja. Yeye ndiye ameamsha wazazi akasema, "Kujeni muni rescue," lakini bwanake amepigwa tu kofi moja, anarukia hapo, ati achani na mwanangu, na yeye amekutwanga usiku mzima. Wachani niwaambie men, it does not matter where you've married from. It does not matter who your wife is. Make sure you can be able to provide for your family. You are going to command that respect. If you cannot provide for your family, nakwambia hakuna mtu atakuheshimu. Mpaka dogi za hizo familia hazitakuheshimu. But it's so wrong to abuse someone's daughter. Kama amekushinda, mrudishe nyumbani. Let them go back to their father. Mtu ameitisha tu breakfast and because you want them to ask from the parent, unamtandika. Why are you doing that? Hata asanti hauna. Mtu mwenye unalishiwa watoto, unalipiwa rent, sasa ukifungwa, because you see that is enough assault. Unaweza jipata umefungwa, hauna lako, hauna chochote. We kama una kitu, rudisha kiburi chini, rudisha hasira chini na utege masikio, kitakuja kukuramba. Ni hayo tu kwa sasa.
So apparently history ya GBV imefika hadi kwa mheshimiwa wetu Mike Sonko. So Sonko has a daughter and the daughter is married. She has a husband, okay? And the husband does not provide anything. The father-in-law who has money is providing everything, like kulipia bills, food, pesa za matumizi hizo za kujibamba. Alafu huyu kijana wetu wa Farisayo, mtenda dhambi, mkosa pesa, amenona na pesa ya father-in-law, akapata nguvu ya misuli, anainua mkono, anacharaza mtoto wa huyo mheshimiwa, anachapa msichana. Kazi hiyo ndio kazi yake, that is the best he can do. Sijui kama hiyo ni fetish yake. Hebu wanaume waniambie, mnakuwa na fetish ya kuchapa wasichana? Eh? Juu inaonekana kuna wanaume wakipiga mademu wanasikianga poa beating girls. Because tell me, why are you doing that? Kama kuna kukosana kwa nyumba, so you can just step outside, you leave for a day or two. Do you see the way Rapudo acts? Enda, hasira huyu mwanamke ikipungua na yako imepungua, you can talk. Okay? But sasa juu hakuelewi ama amekushika na makosa, wewe umeshikwa na makosa, unaundana. So kenye imenishangaza, baba kusikia mtoto wake anapigwa na ndo tunang'ang'ana kusema stop GBV. Ai, akafly akafika hapo na mabodyguards wake, so ako zile za mbona unanipigia mtoto, eh? Bouncer naye akapewa ruhusa achape ule jamaa kofi moja kwanza, arudi factory reset, afeel vile mtu akipigwa huwa ana feel. Dem juu anampenda sana akasema msinipigie bwana yangu, and I'm like, sister, ingekuwa ni mimi ningeambia huyo bouncer amuongeze ngumi ya tumbo. Usipigie bwana mgani, mtu anashinda akikuchapa huyo hakupendi, eh? Inaanzanga hivi kidogo kidogo, unasikia umedungwa fork ya matako, na unajua matako huwa haiponi. Matako ndugu yangu haiponi mwenzangu, akikudunga matako kwisha, mwisho mwisho. Labda sasa uende uote jua huko kwa nini umetanga rooftop, vitamin D juu matako neni mafuta, mm? Matako iponi my sister. Anywho's, mi siwezi tetea mtu kama huyo. Tunang'ang'ana kusema stop GBV, wewe ndio unagongana, eh? GBV stop stop, wewe ndio unagongana na uogopi huyu ni mtoto wa nani, ama huko unajua ndugu yangu. Ah, anyways, atafutiwe kazi hustle. Unajua mtu akiwa busy afadhali, eh? Huyu anaonekana akipata pesa anakuwa na kiburi, unaona kama anagongana. They say idle mind is a devil workshop. So anafaa apate job, akuwe busy, ama mnasemaje wadau? Yeah, tuacheni tu GBV, any kind of assault, tuachane nayo. Kama ni kubakana, tuachane nayo. Kugonga wanawake, that is not good. It is not. Wanasemanga wanawake ni viumbe dhaifu, anafaa kudekezwa, na kama haelewi mwambie atoke nje aende. Usimpige, usimuue, sababu mamako angeuawa ungezaliwa. Yote tisa kumi ni let's stop GBV.
Wewe, Mmesikia ile story ya Sonko, ule msichana Salma anatandikwa na mzee wake. Eh? Wanaume, mmetoa wapi nguvu kama hii? Wanaume, unaangukia unaoa kwa familia iko na pesa na unaenda kutandika msichana. Hebu sikizeni kidogo alafu tuongee.
Good morning, Mom.
Hi, how are you, Salma?
I'm not good. Mama, are you free today? You come for me.
Oh, where are you okay, Salma?
No, I'm not okay.
Oh, I'm so sorry. What's up?
I just asked for breakfast and I was slapped twice.
No, no, that is very bad.
And I didn't have money. And I just came in the morning and I've been telling him the kids are hungry. The kids are hungry.
Can I come for you?
Him. Yeah, just come for me. I'm tired. I'm tired, Mom.
Hold on, hold on. I'm on my way. That is very bad. Amekuslap kwa nini? I'm on my way. Be strong. Be strong, dear.
My daughter called the mother. Unanipiga mtoto kwa nini? Unanipiga mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini? Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini? Unanipigia mtoto nini wewe? What do you want? You go to mom for the time being.
Just stay here, tupatie break. Unaweza tupatie break.
Bila anakuja kusumbua, twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atarudi, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things now. Atakuja kutuongea maneno huko. Because utatumia mtoto na simu. Next time, my friend. Next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you. Wewe. Piga mtoto wangu tena. Ni warning tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa na watoto, sitaki kukosea. Then I'm giving you the last warning. Umenipiga mtoto over 10 times.
Hmm? Ona huyo. Unaoa kwa Sonko, msichana wa Sonko. Eh? Unasikia Sonko mwenyewe ndio analipia watoto wao school fees, ndio analipia rent. Na wewe unatoa wapi audacity ya kuinua mkono uchape huyo bibi? Hata ukuwe fala aje. Hapo inabidi unyenyekee mtu wangu, hapo unanyenyekea. Kwa sababu hapo kuna benefits mingi sana. Ile kunyenyekea yako hata utafaidika sana. Sijui unatoa wapi akili mbaya ya kutandika msichana. Unatoa wapi? Hapo ukikuwa mjanja, miminia msichana mapenzi, miminia, changanya. Ndio upate hata usaidizi mingi kutoka kwa wazazi. Ona huyu mwanaume. Unatandika utaumia. Hapa utaumia, hapa utaumia. Unaona ile kofi umetandikwa moja na security hapo? Ukioa kwa matajiri inabidi ukuwe mjanja sana. Siri moja, wacha niwapee siri moja wanaume. Ukioa kwa matajiri, kuwa creative. Waonyeshe hao matajiri waonyeshe hata kama umetoka kwa umaskini, wewe ni creative. Ndio waone huyu jamaa tunaweza mpea pesa, anaweza fanya kitu. Watakusponsor. Kuja up na project, wapatie project. Waambie nikifanya hivi nafanya hivi nafanya. Matajiri wanapendanga mtu anafikiria. Na ukikuwa hivyo utakuwa bilionea haraka sana. Very soon utaanza kuprovide hiyo familia. Juu utakuja na project uwapatie, waone hii kitu inaweza work. Ni pesa umekosa, unataka ngapi? 20 million wanakupatia. Lakini wewe sasa umekuwa mjinga. Umekuja hapo umeanza kutandika ule msichana. Msichana akiinua simu hivi ampigie mamake anakujiwa hapo nje na Range Rover. Na security 10. Wewe uko hapo. Wanaume chanukeni, chanukeni.
I can't blame mtoto wa Mike Sonko kusema that wasimpigie bwana. You guys do not understand coming from a well background. You have everything, but the only thing we are lacking is someone to love you genuinely. Yani genuine love, hakuna, hatujawahi pata hiyo. Wanaume wanakudate and they date you because of your background. They want to invest, gain through your parents just because you come from a well background. Mna understand hiyo kitu? Like mi ni venye tu sijawahi come out and talk about it. Like me, nilidate someone, kumbe ananidate thinking that my parents could support him. My baby daddy. That girl, yani sisi watu wenye tuna come from a well background, ndio tuko na hiyo privilege na kila kitu unapewa. Ukitaka uitishe mzazi utapewa, but what we want is a genuine love that we don't even hatupati in short.
Unaanzaje kuchapa mtoto wa Sonko? Like wewe na shetani mko the same. Because unaona venye shetani alienda ka challenge Mungu akatoka heaven. Wewe umekaa tu chini ukaamua you want to hit Sonko's kid? Ebu let's look at the occasion why you hit her. She asked you for breakfast. Lakini that aside, ati mnakosana tu kawaida kama bibi na kawaida ni kupigana. Na kwanza mtoto wa Sonko. Oh my God. Are you okay? Mi ningekuwa bro yangu nakuambia, ningekuwa tu hapo nishamwambia cheki cheki, wewe tumekudisown because this is not a fight we can start. Alafu to add salt to the injury, unachapa mtoto mwenye babake anakuchunga like from like everything, amekulipia rent, school fees. Kwanza wewe ndio unafaa kuwa uko karibu na Sonko akufunze vile kutengeneza doo. Ayayayayaya, hiyo ni opportunity umemiss. This guy is supposed to be so close to Sonko, ndio Sonko amweke kama right hand. Like come on, alafu unachapa mtoto wake, ujipendi. Hapana, leave that girl alone. Ah, that girl is too pretty for this nonsense. That girl is too pretty for this nonsense. You cannot put her through that. You can, and she has ah we.
For the first time I have to agree with Michelle. Michelle was right. Kuna mademu wengine yenye they deserve hata mateso wanapitia. Kuna hii video nimeona sahi Mike Sonko, sijui ni mtoto wake ukweli ama ni step, I don't know. The husband amempiga, right? Alafu kuna hii part security analima huyu jamaa kofi, alafu dem anamtetea, "Oh, usigonge bwanangu." Mind you, bwanake amepiga huyu dem. Na Michelle alikuwa anaongelea hii story venye ule dem fulani wa iPhone 11 alipigwa na mtu wake juu. Shit, siamini nimefanya side na Michelle, but it's okay. Saa zingine kuna tuwezi tetea.
Do you know why Sonko's son-in-law is finding it hard to control that home, or rather, why it's not just easy being with Sonko's daughter? So many reasons, but I'm just gonna mention like a few. Number one, either she's just a horrible person. I know people are gonna find it so hard to believe women can be horrible people, but that's a possibility. Number two, she's Sonko's daughter, so of course, man, ego. Utamwambia nini sasa? The guy is wealthy. Wealthy to the core. Number three, Sonko just said he does the shopping for their house, he pays the rent, he literally does everything for that household, and this man does nothing. So of course the daughter is seeing all this and he's saying, man, hata hujiwezi. So what are you gonna tell me? As a man, money is very important. Being a provider as a husband is very important. You cannot get respect if you don't do that. With that being said, does Sonko have another daughter? Because yo, what do you mean unalipiwa rent? Hata mimi nataka kulipiwa rent.